Tabia za jumla katika dola la Ottoman Empire, tukiangazia lugha, fasihi na kadhalika. Tuanze na lugha. Lugha rasmi ya dola hiyo ilikuwa ni Ottoman Turkish, lugha iliyoasiliwa sana na Kiajemi na Kiarabu. Kituruki cha Ottoman kilikuwa lugha ya kijeshi ambayo ilidumishwa tangu mwanzoni mwa ufalme hadi miaka yake ya baadaye. Walakini idadi kubwa ya lahaja zilikuwepo ndani ya wilaya za ufalme. Kati yao ni Kibosnia, Kialbania, Kiyunani, Kilatini na Kiyahudi Kihispania, lugha iliyotokana na Uhispania ya kale. Ili kushughulikia mambo ya kiserikali, ilikuwa ni lazima kutumia Kituruki cha Ottoman. Kwa kuongezea, kulikuwa na lugha mbili za ziada zilizo na umuhimu mkubwa katika ufalme. Mojawapo ni lugha ya Kiajemi iliyozungumzwa na watu waliosoma sana, na Kiarabu pia, ambayo ilitumika kwa sala za Kiislamu huko Arabia, Iraki, Kuwait na sehemu za Afrika ya Kaskazini. Usanifu. Usanifu wa Ottoman uliasiriwa sana na usanifu wa Uajemi na Byzantine, bila kusahau Ugiriki na Kiislamu. Wakati wa umri wa Tulpi, harakati ya Waotomani iliyoelekea Ulaya Magharibi ilisukumwa na Boraki, Rokoko na mitindo mingine ya mikoa hii. Walakini usanifu wa Ottoman ulijikita katika ujenzi wa misikiti, upangaji wa jiji na maisha kila siku ya jamii. Mfano ni msikiti wa Suleiman uliopo Istanbul. Fasihi za Ottoman. Mito miwili mikuu ndani ya fasihi ya Ottoman ilikuwa ni mashairi na nadharia, na mashairi ulikuwa ni mtiririko mkubwa. Aina za analojia zilikuwepo ndani ya fasihi maarufu za Kituruki kama vile mashairi ya divan, mkusanyiko wa mashairi ambayo yaliwekwa kwenye muziki na kuimbwa wakati huo. Hadi karne ya 19, nadharia ya Ottoman haikuwa imekuzwa kama mashairi ya ishara ya divan. Prose alitarajiwa kuzingatia sheria za nadharia utungo, aina ya nadharia iliyotokana na Kiarabu. Kwa hivyo mtindo wa Ottoman haukuwa maarufu. Kwa sababu ya uhusiano wa kihistoria na Ufaransa, katika nusu ya pili ya karne ya 19, fasihi ya Ufaransa ilikuwa na ushawishi kamili juu ya fasihi ya Ottoman. Ushawishi wa mapenzi, uhalisia na uasili ulioibua Magharibi. Muziki. Muziki wa asili wa Ottoman ulikuwa sehemu muhimu ya elimu ya wasomi wa Ottoman. Iliibuka haswa kutoka kwa mchanganyiko wa muziki wa Byzantine, muziki wa Kiamerika, muziki wa Kiarabu na muziki wa Uajemi. Vyombo vilivyotumika ni mchanganyiko wa Anatolia, Asia ya Kati, Mashariki ya Kati na baadaye vyombo vya Magharibi kama vile piano na violin. Kwa sababu ya mgawanyiko wa kijiografia na kitamaduni kati ya mji mkuu na mikoa mingine ya ufalme, mitindo miwili ya muziki wa Ottoman iliibuka: muziki wa asili wa Ottoman na muziki wa watu wa Ottoman. Katika kila mkoa aina tofauti ya muziki wa kitamaduni ilitengenezwa. Mapambo. Wakati wa dola ya Ottoman, utamaduni wa miniacha ikawa maarufu, ambazo zilipigwa rangi kuonyesha vitabu au albamu. Waliasiliwa sana na sanaa ya Uajemi na vitu vya mila ya Byzantine ya taa na uchoraji. Vipengele vya sanaa vya Wachina pia hujitokeza Ottoman. Mtindo mwingine wa mapambo ulikuwa ni mwangaza wa Ottoman, uliowakilishwa na fomu za mapambo zilizotumiwa katika hati zilizoonyeshwa za wasimamizi wa koti au katika hati za sultani. Vipande hivi vilitengenezwa na maandishi ya Kiislamu na kufungwa kwa kutumia mbinu ya kuipata karatasi muundo sawa na ule wa marumaru. Ufumaji wa zulia la Ottoman ulikuwa muhimu sana katika dola ya Ottoman. Walikuwa wamebeba ishara ya kidini na aina zingine za mapambo ya kupendeza. Gastronomy. Gastronomy ya Ottoman ilizingatia zaidi mji mkuu. Ilikamilishwa katika ikulu ya Imperia kwa kuleta wapishi bora katika mikoa tofauti ya ufalme, kujaribu na kuunda sahani tofauti. Kuanzia na majaribio ya utumbo katika ikulu, mapishi yalienea katika dola ya Ottoman kupitia hafla za Ramadhani. Ushawishi wa gastronomy ya Ottoman hutoka kwa mchanganyiko wa ishara ya vyakula vya Ugiriki, Balkan, Kiarmenia na Mashariki ya Kati. Michezo. Michezo maarufu katika dola ya Ottoman ilikuwa ni uwindaji, mieleka ya Kituruki, upigaji mishale, kuendesha farasi, kurusha mkuki na kuogelea. Katika karne ya 19, vilabu vya michezo wa mpira wa miguu vilipendwa sana huko Constantinople na michezo yao. Timu kuu za mpira wa miguu kulingana na mpangilio wa wakati zilikuwa ni Beşiktaş, Gymnastic Club, Galatasaray Sport Club, Fenerbahce Sport Club na MKE Ankaragücü.
Utamaduni wa Ottoman. Ottoman walichukua mila, sanaa na taasisi za tamaduni katika maeneo walioshinda na kuongeza vipimo vipya kwao. Mila na tabia nyingi za kitamaduni kutoka kwa miliki zilizopita katika uwanja kama usanifu, gastronomi, muziki, burudani na serikali zilipitishwa na Waturuki wa Ottoman na kusababisha utambulisho mpya na tofauti wa kitamaduni wa Ottoman. Ndoa za kitamaduni pia zilicheza jukumu la kuunda utamaduni wa Waosman wa Ottoman. Tuangazie dini, hasa Uislamu. Inaaminika kwamba watu wa Kituruki kabla karibu kabisa kuchukua Uislamu walifanya mafundisho ya ushamani ambayo yalikuwa na mila ya kushirikiana na ulimwengu wa kiroho. Wale ambao walikuja kutoka kwa Seljukis na Ottoman polepole walisilimu na kuleta dini hiyo kwa Anatolia. Hiyo ilikuwa ni kuanzia karne ya 11. Uislamu ukawa dini rasmi ya ufalme baada ya ushindi wa Constantinople na ushindi wa maeneo ya Kiarabu ya Mashariki ya Kati. Nafasi ya juu kabisa ya Uislamu iliundwa na uhalifa. Msimamizi wa Kiislamu aliitwa halifa. Kwa Ottoman, sultani kama Muislamu mcha Mungu anapaswa kuwa na ofisi ya halifa. Ukristo na Uyahudi. Kulingana na dola ya Ottoman iliyotawaliwa na mfumo wa Waislamu, Wakristo walihakikishiwa uhuru mdogo kama haki ya kuabudu na kusifu. Walakini walizuiwa kubeba silaha, kupanda farasi na mapungufu mengine ya kisheria. Yasemekana kwamba Wakristo wengi na Wayahudi walibadilisha Uislamu ili kuhakikisha dhamana zote katika jamii ya Ottoman. Mtama ulianzishwa kwa Wakristo wa Orthodoksi na Wayahudi. Neno mijo lilimaanisha mfumo ambao sheria za jamii tofauti za kidini ziliheshimiwa. Mtama wa Orthodoksi alipokea marupurupu anuai katika siasa na biashara, lakini alilazimika kulipa ushuru mkubwa kuliko Waislamu. Kwa upande mwingine, mtama kama huo ulianzishwa katika jamii ya Kiyahudi ambayo ilikuwa chini ya mamlaka ya Rabi au chifu wa Ottoman. Hayo ni baadhi ya mambo katika utamaduni wa Ottoman, tukiangazia utamaduni, michezo, muziki, dini kuanzia Uislamu na Ukristo. Na hiyo ndiyo dola ya Ottoman Empire.